Ukiangalia dunia tulionayo sasa ina mashaka makubwa sana. Magonjwa ya korona yanatisha dunia, si ndio? Kisukari inatisha dunia, si ndio? Kansa inatisha dunia, si sawa? Na hali ya uchumi, ajira zimekosekana, watu wanakosa ajira mahali pengi, ajira zimekosekana. Ni kama hali ya uchumi haikai sawasawa, mashaka yako mengi. Lakini nataka niwaaminishe ninyi Biblia hii inavyosema. Katika kitabu cha Nabii Hagai anatabiri, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa kwanza. Sijui kama mnaamini neno la Mungu linavyosema. Mungu anasema kupitia Hagai ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa ngapi? Wa kwanza. Hiyo inanishawishi nini mimi? Inanishawishi mimi nisiwe na mashaka na chochote kinachotokea duniani. Haleluya! Hata kama korona inakuwepo duniani, kwa sababu kuna utukufu wa Mungu juu yetu, haikufanyi uwe na mashaka. Nasema haikufanyi uwe na mashaka. Haikufanyi uogope. Korona itakuwepo, na sio korona itakuja kesho kutwa kiberenge. Sasa si unajua korona ni mashine, vitakuja viberenge na kwa sababu korona haiwezi ikaenda bila viberenge, si ndio? Yaani magonjwa yatakuja kila siku kila siku, lakini nasimama hapa kwa unyenyekevu nikihubiri haya, ukiukubali utukufu wa Mungu katika maisha yako, Bwana atakusaidia.